Ndugu yangu mzee kujichora, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanakwendaje?
Mambo mazuri kabisa.
Bwana, mapema sana siku hii ya leo tunakuja kufunga pazia la Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Inahitajika miracle Simba kubeba ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara siku hii ya leo.
Mimi nikwambie kitu. Cha kwanza niwaambie kwamba tumshukuru Mungu kwamba leo ndo mwisho wa NBC wa 25 26. Kwa hiyo binafsi naweza nikawaambia mashabiki wenzangu kwanza tuje kujaza uwanja wa KMC Complex ili kuwapa support, ili kujipongeza kwa kuwa na benchi la ufundi bora, kuwa na viongozi bora, kuwa na mashabiki bora na timu bora. Kwa hiyo binafsi niwaambie kwanza mashabiki wenzangu tuje kujitokeza kwenye uwanja wa KMC ili kuwaonyesha kwamba wale wanaoshangilia ubingwa wa dhuluma kwamba sisi bado hatukati tamaa, tunaamini sisi ni bora kuliko wao. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema leo hata iwe vipi, iwe nini, hatuwezi Simba kupata ubingwa. Mimi siwezi kupepesa macho.
JKT hawezi kufanya lolote, afu yuko nyumbani pale.
Yaani hata kama angekuwa anachezea juu ya mnara, asinge JKT hawezi kumfunga Yanga leo. Haiwezekani. Yaani kivyovyote vile kwa namna
Kwa nini hamuamini huu muujiza kutokea?
hatuwezi kuamini kama sisi tulishindwa, mamlaka ikasema baada tumenyimwa goli halali, wataweza JKT? Yaani sisi wakubwa tumeshindwa.
Yanga na jambo lake.
Yaani mtu ana jambo lake, sisi tumeshindwa. Tumeshindwa mechi mbili zote. Mechi moja tumeona wameenda uwanja nyumba ya jirani. Mechi ya kwanza tumeona refari wamefungiwa na goli, wanasema mamlaka anasema goli halali. Alafu hawezi aje kuweza JKT.
Azam kashindwa bwana.
Kuna mtu alikuwa anaota njozi anakula mkate, kumbe anakula mto. Ndio sisi njozi zetu. Sasa yeye isitokee huko. Mimi na imani kwamba sisi ni bora, lakini kuota ubingwa hiyo ni ndoto za alinacha, simenielewa? Tuache ndoto hizo. Sisi kitu cha msingi tulichokuambia wachezaji wetu leo kwamba tuna imani kwamba wao wanaweza kuchukua kombe la CRDB. Kwa hiyo tunawaomba wapambane kama walivyopambana kwenye NBC. Leo tunamaliza ligi, wapambane kwenye mechi ya finali ili kuweza kuweka heshima ya kuchukua kombe la NBC ambalo kombe tunachukua kwa uhalali kabisa. Umeelewa? Kwa sababu NBC nini CRDB ni kombe kubwa, hakuna asiyelijua. Kwa sababu ingekuwa kombe dogo hata kimataifa usingeshiriki kama ukiwa bingwa, umeelewa? Kwa hiyo tunaamini kwamba CRDB ni kombe kubwa, kwa hiyo wachezaji wetu wana nafasi kubwa sana ya kuweza kutufuta machozi kupitia kombe la CRDB. Kwa hiyo yote kwa yote haya tuyasahau yaliyopita. Sisi wanaume tugange yajao. Mwanaume hawi na kinyongo. Pamoja na umiza ndani ya moyo. Tunakosa ubingwa, lakini tunakosa kwa namna gani?
Mara ya tano mfululizo bwana.
Tunakosa kwa mazongizongi tu, mazingizangi tu mengi tu yanatokea tokea tu. Lakini yote yeah.
Lakini unasema mazungumzo mazigizagi. Zile mechi ambazo mwananchi alikuwa anapoteza Yanga, kwa nini nyewe mlikuwa mshindi sasa? Si mngekuwa kileleni?
Sasa
Ukiacha kumfunga yeye, zile mechi ambazo alikuwa na sare sare zile, mbona nyewe mlikuwa mshindi za kwenu sasa?
kwenye mpira iko hivi. Sisi tunajiandaa kwenda kushinda, lakini wenzetu nao wanakuwa bora. Kwa hiyo huwezi kukataa. Mfano mechi ya Pamba Jiji tumecheza kadri ya uwezo wetu, tumecheza kwa kiwango chetu, lakini Pamba nao walikuwa bora vile, lazima ukubali.
TRA sare.
Tunaangalia TRA na wao wenyewe walikuwa bora vile, hata wenzetu nao walipata sare kule ugenini, lakini tunaangalia zile mechi kabisa, unaona kabisa hii kama je mazongzongo yamekuwa mengi.
Mazungumzo.
Sasa najiuliza, lakini mimi nikwambie ukweli kwamba marefa kweli hawa marefa wajue kwamba sisi wana Simba kwenye mioyo yetu tunateseka kwa sababu ya wao, na sisi kwenye mioyo yetu hata wao wanasherehekea leo ubingwa wanajua kwamba nani alistahili kuwa bingwa, simenielewa? Kwa hiyo tunawaambia tu kwamba ubingwa wa Young African Modern Taarabu ni kama wa Onjingi, simenielewa? Ubingwa wa Kichina hamna lolote. Ubingwa wa Onjingi, ubingwa wa Kichina hamna lolote yani.
Unasema hivyo lakini moyoni unaumia.
Naumia kwa sababu nimekosa ubingwa kwa mipango mingi tu ya nje ya uwanja.
Huo wa Kichina unausema.
Sio mipango, lakini mimi ubingwa wangu kama nitachukua CRDB, ubingwa utakuwa ubingwa halali ambao timu zilikuwa nyingi sana ziko kwenye kombe la CRDB.
Sawa.
Lakini yote kwa yote tuyaacha hayo.
Baba mwenye nyumba huyu unacheza naye leo, afu hali yake mbaya, ashashuka daraja huyu, hatupo naye tena msimu ujao ligi kuu.
Haya ni mazoezi ya kuelekea tarehe 4 ya fainali haya leo, kwa sababu KMC hata tukitoa vitu vyote, hata tusema tuanzishe kikosi cha pili, KMC hana uwezo wa kutufunga sisi. Yaani leo kina Anseti Oura, kina Libasse, kina Clatous Chota Chama, kina Alassane Maodo Kante, Yusuf Ali Kagoma, Rushen Diroko, Ismaili Ture, Shomari Kapombe, Nixon Kibabage, leo wasioone ndani ya pichi, KMC hawezi kupata ushindi. Wacheze kikosi cha pili. Leo waanze kabisa huku, aanze Mligo, huku aanze Duchu. Katikati pale tutamweka yule kijana wetu kutoka Tanga pale, anaita Semfuko, simenielewa? Lakini KMC hawezi kupata ubingwa kwetu sisi. Pale 4 na 5 tuwachezeshe Masinde na yule Mbegu. Wala hawezi kupata. Tunakuambia ukweli. Sisi Simba tuna kikosi kipana, tuna wachezaji ambao wana viwango vya hali ya juu.
Hata tukisema leo namba 9 pale tumweke Selemani Mwalimu ambaye hana ile namba ya uhakika kwenye kikosi cha Simba. Lakini mimi nikuambie kitu kimoja, sisi wana Simba ambao tunajua nini maana football. Mimi kama mzee wa kujichora, sisi ndio mabingwa wa NBC wa 25 26. Utake ndio hivyo, usitake ndio hivyo. Tunaamini tumechukua, sisi ni kama Senegal.
Bwana, usimalize sana maneno ndugu yangu. Baada ya saa 12 mambo yanaweza kuwa yamebadilika hapa bwana, mkatawazwa. Kwa hiyo usimalize maneno.
Wewe mbona unakuwa kama na mambo ya nani? Na nani na hadithi za Abu Nuwasi hizo.
Nini?
Wewe unatawaza kupitia njia gani?
Tusiongee sana mzee wa kujichora.
Mimi
Tutakutana pale na wewe mwenyewe ofisini pale nyumbani. Tutapiga mengi.
hata ofisini nitakuja kule Tabata, lakini nikwambie tu ubingwa sisi wa CRDB ndo na 100% wa kuweza kuchukua.
Wa ligi huku mmetupata ulo.
Sio ubingwa wa ligi, inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Sisi ubingwa hatuwezi kuchukua. Hiyo lazima tusipepese macho bwana.
Sawa. Tukutane baada ya dakika 90.
Asante sana.
Haya.